Hili jambo limekuwa ni masikitiko makubwa, na najua na nyinyi wote mmekusanyika hapa kwa ajili ya masikitiko hayo. Kwa kweli kama binadamu waliostaarabika tunapaswa kuishi kwa kupendana, kwa kuheshimiana, lakini kwa kutii sheria. Nchi yetu inaongozwa kwa utawala wa kisheria, lakini yoyote anayevunja sheria na akakutwa na hatia anakutana na adhabu dhidi yake. Taarifa zilizopo ni kwamba kati ya wake hawa watatu kuna wengine walikuwa wakipendelewa na mzee Lutemla. Wapo ambao wanaweza wakaugawanya upendo, wapo wengine hawawezi kabisa. Hizo ni hali za kibinadamu. Kwa hiyo alikuwa na wake watatu, ni haki yake, hana makosa kuoa wake watatu. Mke mkubwa akiwa na watoto 11, mke wa pili akiwa na watoto 9 na mke wa tatu akiwa na watoto 4. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba kulikuwepo na chuki ambazo inaonekana kuna watoto walikuwa wanapendelewa na watoto wengine hawapendelewi. Mimi nawaelewa kabisa, nyinyi ni ndugu zangu, Wasukuma wenzangu, lakini bado kuna kale kahali kakupenda wanawake weupe na kuna kale kahali kakupenda watoto weupe. Najua mnacheka, si mnafahamu na wadanganya. Hampendi wanawake weupe? Mnapenda. Na haya yote ndiyo chanzo cha haya matatizo. Inavyosemekana watoto wa mke wa pili, yule aliyefanya haya mauaji, watoto wake walikuwa wakichapa kwa sababu wengi ni weusi. Kwa hiyo niwaombe sana sana wale wenye wake zaidi ya mmoja, wapendeni wake zenu sawa sawa. Na wale ambao pengine wanawake wengine weusi, wengine weupe, hakikisheni mnafanyeje? Muwapende sawa sawa. Linawezekana. Haya matukio yote yaliyotokea hapa, kwenye kizazi kijacho, hawa watoto pia wataanza kuchukiana. Kama sisi wazazi tunatenda nani, tunaishi kwa misingi hiyo, hawa watoto tutawaambukiza na wao wataanza kuchukiana, wakati baba yao ni nani? Ni mmoja wao, tayari ni ndugu. Lakini sasa sisi tusiwe sababu. Na hao wote mlio na wake zaidi ya mmoja, wapendeni wake zenu sawa sawa. Msianze kupendelea kwa sababu sijui ni mdogo. Ndio wanasema kipya kinyemi, kwamba kipya ni kizuri zaidi kuliko kile kikukuu. Lakini hata hicho kikukuu kimekusogeza mpaka hapo ulipofika. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaomba sana sana sana, mtumainieni Mungu. Hapa kuna makanisa, kuna makanisa na kuna misikiti, kuna makanisa na misikiti, na kuna viongozi wa dini wamekuja hapa, wapo. Tuombe sasa viongozi wa dini muendelee kuhubiri zile amri 10 za Mungu, kupendana, kuheshimiana, kustahimiliana, kuvumiliana. Lakini pia kuna hao wapagani, na wapagani maisha ni hayo hayo, kwa sababu nchi yetu inaongozwa kwa utawala wa kisheria na lazima tuishi kwa misingi hiyo. Whether uwe Muislamu au uwe Mkristo, lazima uishi kwa misingi ya sheria zinazoongoza nchi hii ya Tanzania. Na sisi tunaongozwa kwa katiba, kwa hiyo lazima tuitii katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana jeshi la polisi, lakini pia niwapongeze viongozi na wananchi wote ambao walishughulika kuhakikisha yule mama anatiwa nguvuni na sasa yuko kwenye vyombo vya dola, akikutwa na hatia basi atafungwa. Lakini hayo yote kuna vyanzo, mtu hawezi kukurupuka tu na kufanya tukio. Kwa hiyo chukueni tahadhari na hili jambo liwe funzo kwenu. Ishini kwa upendo, tuheshimiane wote, lakini pia tumtumainie Mungu.
Niliamka tu, nilikuwa na ratiba ya kwenda Milonji mnadani, ila sasa nikiwa na mke wangu Bimkati
Una wake wangapi?
na wake watatu.
Tatu, sawa.
Mke wangu niliamka salama na tulisalimiana naye Mpaka mimi nikatoka nje. Nilipotoka nje ndo akanifuata akasema, lakini najisikia tumbo linauma. Linauma. Maana kuna kipindi aliendaga kupimwa akaonekana ana UTI. Sasa nikamwambia basi kwa kuwa tayari nimesha andaa safari nyingine, naenda kununua maroba, sitachelewa narudi. Takuja kufanya utaratibu tuende kwenye tiba. Hamna shida. Wala hatukugombana na mke wangu, mimi kuchukua pikipiki safari Mironji, na niliacha familia yote ikiwa salama. Mironji hiyo nilienda kuchelewa kidogo kwa sababu sikuangalia muda niliofikia hapa, ila Mironji niliondoka muda wa saa 6. Nilipofika hapa ndo kukuta watu wanalia tu, kukuta tukio. Sasa wanalia nini? Mimi nikafika nikasimamisha pikipiki, kuwafuata pale, bi mkubwa analia huku, yani watu wamemshikilia na mwingine analia kule barazani kule kwenye luganga tunaitaka. Nilikuta watoto watatu kwa sababu mmoja alikuwa nje, ndo huyo nilianziwa kuelekezwa,
Ana umri wa miaka mingapi?
miaka 6,
Ulimkuta katika mazingira yapi?
uwanjani.
Amejeruhiwa au amefanya?
Amejeruhiwa, amekatwakatwa kabisa mapanga.
Aha. Baada ya hapo
Baada ya hapo ndo sasa wakaniambia na humo ndani wengine wote wamekufa, kina Wingi, Kurwa na Doto wamefariki. Nikauliza mara mbili, yeye yuko wapi? Amekimbia, hatujamkuta na amechoma na nyumba. Kweli nyumba na mimi naiona kabisa.
imechomwa.
Kwa hiyo yule mama akawa hayupo. Ndio hivyo mheshimiwa.
Na sababu, labda kuna sababu zilizomfanya kufanya hivyo.
Mimi mama sababu sana sielewi kwamba kulikuwa na sababu ya kuweza kufanya hivyo, kwa sababu hatujagombana naye na wenzake bado hawajapigana wala sababu mimi sielewi iliyomfanya akafanya hivyo. Maana hata asubuhi wakati naondoka, pikipiki nilitoa hapa, alikuwa pale, kuna luganga pale mama, kama si wewe Msukuma, angalia pale majivu pale, hapo hapo nyuma ya askari huyo alikuwa amekaa hapo. Nikamuaga na nikamuomba kwamba unaagiza nini, japokuwa nina hela kidogo, kaniletee sabuni basi.
Namonile onsolile ūng'wana, ūsola na ng'wenda ūnjana mukaya. Ogafumile lūlū alīniwīla naje kūbūga, nakabawīle gīkī ūng'wana malendeja wandya ūpya ūkūbyala. Nahūna nūja lūlū nūneka alīntema lūlū nūgola. Nene nabonile gīko dūhū.
Kumkata yule wa nje akasema kwamba ninawatumeni, nendeni mkamwambia mama yake aanze kuzaa upya, kwa maana kwamba biashara imeshajifunga. Yeye saizi kwa watoto na maana na imani ya mpaka waishe wote. Ndio maana wakakimbia watoto kwenda kuambia wapi? Shambani. Nadhani maelezo ya huyu mtoto huyu ina maana hata ya huyu hajaachana, kwa sababu nilikuwa tunasikiliza tukiwa kila mtu ana chumba chake. Mtoto huyu ndio alivyoeleza. Na huyu kumbe alieleza hivyo hivyo kama itakuwa ni ndio hivyo. Yaani walikuwa wanaongea tu kwa kifupi.
Na sababu labda huyo mama hakusema.
Wao si watoto wanaweza kumhoji mama yao kwamba mama naua kwa ajili gani?
Hakusema
Ni ngumu. Wao walikuwa na watuma tu, nendeni mkamwambie mwenye wale watoto kwamba aanze kuzaa upya. Kwa maana kwamba hakuwaambia sababu kwamba ni hiki ni hiki. Yeye alikuwa anawatuma tu waende wakamwambie